Asifiwe. Tukasikia ya kwamba Musa alikuwa tu anavumilia, lakini Mungu akamtokea, akamwambia Bwana akamwambia Musa, sasa ona nitatendea Farao, nitatenda mambo makubwa ndio Farao akubali mtoke bila kuambiwa na mtu. Ni Mungu alitenda, si Musa. Bwana asifiwe. Akasema kupitia mikono yangu na vile nitatenda, huyo Farao atamwachilia. Hapo ndio ninafurahi sana. Bwana asifiwe. Mi usiogope na adui yako, kwa maana Mungu anajua sana ni adui gani inakusumbua. Bwana asifiwe. Na ndiposa naambiaga watu, kama sisi tunazaa, kama sisi tunaolewa, ukiomba Mungu, fisha hawa watu, wafishe kwa Mungu, kwa maana hakika hawajui. Na wewe uko na mamlaka, uko na authority. Bwana asifiwe. Mungu anasema akipenda kitu anaweza ondoa chochote iko mbele. Pengine mtoto wako anaweza kuwa ndio kizuizi, aondolewe na Mungu. Ni nani anafanya aondolewe? Ni wewe na ujinga wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Mungu kwa maana ako na mpangilio, akiangalia aone ya kwamba na fulani ni fulani anamkosesha kufanya. Bwana asifiwe. Anaweza kuondolewa, anaweza kuondolewa na njia yoyote. Kama ni mwanaume anaweza muachane, usio hakuna kitu mnafanyana, unaona ya kwamba anaenda, kwa sababu anakuja kwa mtu ako na mpangilio wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa, Mungu akasema ya kwamba nitawafanya mkono wangu tu, wakati wako umefika, nijioneshane. Bwana asifiwe. Mungu akisema siku yako inafika, sasa adui yako watapata shida. Bwana asifiwe. Kwa maana wote wanakuingilia na Mungu anawaona. Kama ni mzee, Mungu anamuona. Kama ni mtoto, Mungu anamuona. Na ndiposa sisi tunafisha vitu yetu. Kama ni ng'ombe huko Gicagi, kuna watu wanalisha ng'ombe. Tulikuwa tunaendaga fellowship. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba wakati ule. Sitinda kiugo niĩ no ngũthiĩ, ciatinda kiugo niĩ no ngũthiĩ. Ni kusema ya kwamba ikiwa kwa boma mimi nitaenda, kama ni fellowship, kama ni wapi nitaenda. Bwana asifiwe. Ndiposa naso sijui ya kwamba kuna Mungu anatumikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naye Mungu akasema ya kwamba nitatenda kitendo kwa maadui zangu. Naweza kuwa ng'ombe ndiyo shida yako, Mungu ataondoa ng'ombe, utakaa bila. Utaanza kusema ni ndiamenya Ngai ũhana atĩa, tondu ndĩrarĩ na ng'ombe rĩu nĩrakuire. Si kupenda, ni kwa sababu wakati wa Mungu wa kujionyeshana umekuja. Chochote iko mbele atamaliza. Ikisuizi. Na ndiposa hata wakati tuko na watoto, tuko na mabwana, tuko na wamama, tuko na kila kitu, tuko na biashara, ni lazima yote tuambie Mungu. Ukiamuka ambia Baba Mungu wa rehema, nisaidie nikienda mahala pale uniongoze. Siwezi bila wewe. Musa hangeweza kutoa wana wa Israeli bila mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Na ndiposa akasema ya kwamba mimi mkono wangu vile nitatenda, vile nitatendea Farao, ataachilia nyinyi wana wangu, kwa maana hakika ninampenda. Na akasema nini hapo, pastor, tusomee?
Maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao.
Atawapa ruhusa na mkono hodari. Endelea.
Na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Bwana asifiwe. Katika mkono hodari, vile mimi Mungu nitafanya huyo Farao atamwachilia. Na ni kweli. Twaiguire atiriri, marigithathi, kuna kile Mungu, unajua ile miujiza yote Mungu alifanya kwa Farao, lakini ile ya mwisho ya kuua ma festival ndio ilifanya akawaambia nyinyi endeni kwa Mungu wenu. Endeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si kusema ati Musa angeweza, aliweka ile, aliwaangusha ile nyoka tu, naye Farao akaangusha tunyoka twiki, tukamezwa na hiyo nyoka ya Mungu. Kwa hivyo hata huko ukienda hiyo pyramid hiyo inafanyiwa na wana wa Israeli wakati walikuwa watumwa. Hakika hata nawe ni mtu alichukua hii mawe akaweka pale. Kwa hivyo hata Farao alikuwa na miungu. Alikuwa na miungu. Bwana asifiwe. Alikuwa na miungu. Kwa sababu kwa nini Mungu aliweka nyoka na tunyoka twingine twake akaweka hapo tukakula? Kwa hivyo hata hiyo vitu hakuna watu angeweka huko. Na kama ni watu sijui ni Mungu ni nini inakaa mpaka wa leo. Na hakuna kitu kwa ndani ile pyramid unaona ni mawe tu. Ndani ni kasehemu kadogo tu. Ati alikuwa anatengeneza kitu mahali ya kusikwa. Unaona andũ a tene nĩmakaga mbĩrĩra ciao. Yarĩ mbĩrĩra ya mũnene ni tatu, yake na mwana wake, mwanawe na bibi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata unasasaka, lakini kwa sababu ni mpangilio wa Mungu, tuwe tukiona na tuwe tukisoma na watu waende wakaona hiyo mambo, ndio Mungu anafanya haya. Unajua hiyo ni watu wa Israeli, Uislamu. Huko watu wengi sio watu wa Christian, si Christian. Bwana asifiwe. Hata hawajui Yesu, lakini ni changazwa. Hata ukienda mahali Yesu alizaliwa utakuta hawa ndio wanawekwa. Mungu ni Mungu, anaweka, wanatengeneza mahali kama ni nyumba ile ilikuwa ya Mariamu, wanaweka kioo, unaona hata mahali mawe iko, kaona hii ni nyumba ilikuwa nyumba ndio kila kitu unaona. Hata mahali Yesu alikuwa anaenda anakuta watu wa Emau, utakuta ni kwa sababu gani? Ni Mungu, na Mungu ako na mpangilio, na hatujui mpangilio wa Mungu kwako ni nini, kama vile alikuwa na mpangilio wana wa Israeli na ako na mpangilio wa Yesu Kristo, mahali alipitia, mahali alizaliwa, mahali Mariamu alikutwa na malaika, unaona na macho yako, kwa sababu Mungu ako na mpangilio mzuri. Bwana asifiwe. Hata kama wanaleta vitu vingine ya kuuza huko, lakini Mungu anahakikisha hakuna mahali popote alipitia, mahali alizaliwa, mahali alifanywa nini, hata mambo mengi hatujui. Hatujui kuna wakati Yesu alikuwa anateswa, mahali wakati alikuwa anateswa kuna shimo aliwekwa ndani, na tuliona hiyo shimo, akalala hapo. Bwana asifiwe. Ni mambo mengi tulipata kule, lakini kwa sababu ya Bwana na mpangilio wake aliweka hapo. Ndio siku ya leo, wakati utaenda, wakati mimi nitaenda, kwa maana hatujui kesho unaweza enda. Hata sisi hatukujua, ni Mungu tu alitufanya tuende huko. Lakini hata wewe Mungu haujui mpangilio wa Bwana katika maisha yako, unaweza jikuta kule. Bwana asifiwe. Na unaweza ona vile ninasema, Mungu ako na mpangilio mzuri kama vile alikuwa na mpangilio wa wana wa Israeli. Endelea kutusomea hapo. Mimi Jehova.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu. Akasema ya kwamba mimi nitajiintroduce kwako wewe Musa, kwa maana haunijui. Mimi ndiye Mungu wa baba yenu Ibrahim na Jacob na Isaka. Bwana asifiwe. Lakini kuna mahali inanishangaza sana.
Hata kama, kwa nini Mungu awaachilie wana wa Israeli? Kwa nini awaachilie wana na ni wa kikundi yake anaachilia ikiteseke? Kwa nini? Ni kwa sababu wakati walikuwa rafiki na Abraham, ninamwambia inaenda ikipunguka mpaka ikakuja mahali ya Jacob. Jacob ndiye alizaa zao na akawapeleka Misri. Bwana asifiwe sana. Nataka ujisomee hapo ya mwisho tusikie. Sikujulikana. Akasema ya kwamba mimi Jehova baba yako Ibrahim, Isaka na Jacob nilijioneshana kwao, lakini hawakunitambua. Akasema hawakunijua, sikujulikana kwao. Kwa hivyo naona mpangilio wa Mungu ni kujulikana katika maisha yako. Hakuna kitu kingine Mungu anataka ni ajulikane. Na Mungu hajulikani na mambo mazuri, hata mabaya. Bwana asifiwe. Unaweza fikiri ya kwamba fulani ndio Mungu anaonekana hapa. Na sana sana wakati uko na shida, shida sana, ujue Mungu wako pale pale. Anafunga jicho hii, anafungua hii ya kuangalia. Anataka kukupima upendo wako na Mungu wako. Bwana asifiwe. Lakini si wakati wewe uko na furaha, si wakati wewe uko na pesa, si wakati uko na nini. Mungu anatukua pamoja na mtu wake wakati kuna shida. Aliwatumia wana wa Israeli Musa wakati walikuwa na kufa moyo. Wengine wamekufa, wengine wanateseka, wengine wanafanywa hivi na hivi mpaka Mungu akasikia kilio zao. Kwa hivyo sisi ni akina nani? Tukose kulia, tukose mambo makubwa, tukose chakula. Bwana asifiwe. Unaweza ona ya kwamba nikisema mambo ya chakula, mimi najua vile ninafanya. Ukikuja kwangu nitakwambia vile unaweza vumilia, na ukiniambia uko na njaa ninajua vile unasema, kwa maana hata mimi kuna wakati nilikuwa na njaa. Bwana asifiwe. Nilimwambia mimi hakuna hapa mambo duniani sijafanya, na hakuna mambo duniani sijapata. Kwa hivyo hakuna kitu utaniambia. Ukiniambia mzee anaenda, nitakwambia ninajua hiyo uchungu uko nayo. Bwana asifiwe. Ukiniambia hii nitakwambia hii. Ukiniambia mwito inanisukuma kao, nitakwambia unafika mahali wapi. Mimi nilikuwa na shida ya chakula mpaka Mungu akanena. Akasema kutoka leo hautapata shida ya chakula. Na kama sikuvumilia. Na kuna wakati ilifika nikaambia Mungu mimi siwezi hapa. Si kutoka Nyahururu kuja uniuie hapa. Hakuna mtu hata gutiri mundu utaikagia teke rĩrĩa araka. Ta mtu mwingine anasema hata Mungu nitarudi nyuma, wewe ni nani? Bwana asifiwe. Lakini usirudi nyuma, wewe vumilia. Siku moja Mungu atakuja kujitukuza na wewe. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu aliniambia kwamba na mimi nitajitukuza na wewe. Nilikuwa tu Karamton zamani sana. Ati Mungu atanitukuza na mimi aje? Bwana asifiwe. Mungu atanitukuza aje? Nikashindwa. Lakini kumbe Mungu anaendelea kujitukuza. Wakati unakaa pale, wakati unanifanya mimi mchungaji wako, si ni Mungu anaonekana? Mungu anaendelea kujitukuza. Bwana asifiwe. Usifikirie ati mimi nitoka nyumba hivyo. Mimi niteseka sana hata kuliko wewe. Niteseka. Kwa hivyo hakuna kitu naweza niambia hapa duniani. Ati nikose, ati niwe si kupatana naye. Nini? Kukaa na wasawa wenyewe ninakaa. Kutupwa ninatupwa. Bwana asifiwe. Ni nini unaweza niambia? Hakuna. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo mambo yote, kuwa single mother, Uwe mwaminifu. Hata ukiwa single mother, kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Haijalishi, bora uamini Mungu. Na sana sana anapitia wale anasema mimi ni single mother. Hawa ndio Mungu anadili na wao. Achana na hawa wako na wazee. Na ni mzuri kuwa na mzee. Nilifurahi maisha ya mzee ninajua. Na ninajua maisha ya single mother. Lakini kuwa single mother, simama vizuri. Simama vizuri vizuri. Mungu akutumie. Kwa maana wewe ndiye kichwa, Mungu atakuja direct kwako, hatapitia kwa mzee wako. Wakati nilikuwa single mother, nilikuwa Mungu anakuja direct. Lakini sasa anapitia kwa mzee wangu. Na mzee wangu ndiye mkubwa. Bwana asifiwe. Lakini kuna jambo moja niliambia Bwana, Baba, sitaki nibadilishwe ati kwa sababu mzee anakuja. Mimi sitaki. Nataka nikiwa vile ulikuwa unakuja ukuje vile vile. Mwathani agocwo. Ndigarũragwo nĩ maũndũ na ndũkanagarũrwo nĩ maũndũ, tondũ Mungu atajitukuza na wewe. Hebu tusome hapo pengine nimalize.
Bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Sikujulikana kwao. Aha, endelea.
Tena nimethibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaan.
Bwana asifiwe. Mungu akaendelea kuendelea Musa, akamwambia baba zenu kuna ahadi niliwaahidia mambo ya Kana. Na ni kweli katika nini 17, hebu tusomee 17. Kutoka 17. No, Genesis 17. Tusomee hapo kidogo tu kabla turudi hapo tumalize. 17.
Abramu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abramu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukae mkamilifu.
Bwana asifiwe. Alijitokeza kwa Ibrahim. Na unajua wakati huo Ibrahim hakujuana na Mungu sana. Hakuwa na mtoto, hakuwa na Musa, na nani? Hakukuwa na Isaka. Hakuambia na Mungu enda unitolee Isaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alijitokeza na Mungu akajitokeza kwake. Na Mungu akasema ya kwamba mimi ninakufanya mkubwa wa mataifa. Utakuwa baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Na akamwambia mambo makubwa makubwa. Kwa hivyo Mungu alikuwa rafiki sana na Abraham. Lakini hata kama alikuwa mkubwa, hata kama alikuwa anajioneshana kwao na Isaka na Jacob, hawakumjua. Neno linasema ya kwamba hawakumjua. Sasa rudi sasa tumalize katika Kutoka hiyo 6, usome hapo mwisho tumalize.
La kuwapa nchi ya Kanaan, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu.
Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu mwaminifu. Hawezi akakuachilia. Anasema ninasikia kilio za wana wangu na ninawakumbuka. Na kwa sababu ya agano ya baba yao, ya baba Abraham, ndio baba yake ya imani, yao ya imani. Na kwa sababu ya Abraham, na alikuwa rafiki yangu, na vile tulikuwa tunajuana yeye, siwezi nikavuja hiyo agano. Nitamfanyia hata kama hawakunijua, nitawatoa katika hii shida. Mungu akaapa na akasema ninasikia kilio zao. Kwa nini hatuvumilie mpaka Mungu asikie kilio zetu? Bwana asifiwe. Pengine Mungu anataka uvumilie, achukue kilio zako, asikie akiwa mbinguni. Bwana asifiwe. Na kuvumilia si kitu rahisi. Nataka nikuambie ukweli wa mambo. Bwana asifiwe. Kama ni kuvumilia, uvumilie. Na kuvumilia si kuvumilia mambo mazuri, ni mambo mazito. Mimi namuonaga tu naona shida, na nyinyi mnaenda wapi jamani? Kama vile nakuwa nauliza Mungu, Ni igũrũ rĩrĩkũ rĩrĩ niĩ Ngai ndĩrathiĩ? Kwa maana hii mashida ilikuwa mengi. Bwana asifiwe. Mashida ilikuwa mengi, nikikosa kuvumilia. Kuna wakati nilikuwa naambia Mungu sitafanya hivi, lakini nikaona ni bure. Mungu wetu ndũgatiti, Mungu hatishwi, Mungu wetu hatishwi. Eh? Yaani rĩrĩa wĩkĩgaragaragia ngũtiga ũhonokio, wacha tu, wengine wataendelea. Mungu hajali na hana hasara. Sisi ndio tuko na hasara. Na hasara. Ukitaka kuondoka kwa mpango wa Mungu, ondoka, lakini Mungu utakuja kujuta nyumbani. Hauna tumaini. Sisi tunafurahi kwa maana tuko na tumaini. Ukiwa unaokoka uko na tumaini, kuna mahali linaenda. Haki hata kama nitagonjeka, kwa maana sijui siku yangu ni siku gani, lakini niko na tumaini naenda wapi. Lakini ukikosa tumaini, wewe ni bure. Nikutisha, unatisha Mungu tu, nitarudi nyuma, nitaondoka. Hakuna mambo. Wajua, siku moja niliambia baba, nikamwambia wakati niliteseka sana na kijana yangu, nikamwambia kama ni hii, mimi nitakuacha, nitarudi Nyahururu kwetu. Sitakutumikia. Ulinileta hapa Nairobi uniue, unitese namna hii, watoto wangu wateseke namna hii, sitakuamini, sitaki mambo ya, na nikapanga mpango wa kurudi. Mungu ninastuka, alinenea akibishop wetu. Akamwambia, mwambie akijaribu kurudi nitamuua. Hey, nikaogopa. Bwana asifiwe. Mtu hatukuwa naye usiku, hakujua nile ninapanga, ananiita ofisi yake. Ananiambia, wewe, si ulisema utarudi Nyahururu? Nikastuka nikamwangalia. Naambiwa na Mungu, ukijaribu kurudi hivi utakufa. Hey, nikaogopa. Bwana asifiwe. Nikaona Mungu hatishwi, usite Mungu. Kutoka wakati huo niĩ ndigeragia Ngai kumwĩra nĩngwĩka. Ona mathĩna mangĩingĩha, hata kama mashida inakuwa mingi, mimi navumilia. Naambia Mungu nisaidie, niko kwako. Kama ni kuanguka, nianguke upande wako. Bwana asifiwe. Ni mzuri tukae kwa mpangilio wa Bwana na kumwogopa Mungu, kwa maana hatujui mpangilio wetu na Mungu wetu ni nini. Hatujui. Mtu anaweza amuka akiwa na uzima, alafu saa 7 hayuko.